Ya ndugu mtazamaji wa MBL Online TV, mimi ni Mfasto the King kutoka Sweden Gothenburg. E bwana, watu wengi kambini walikuwa wanashindwa kucompare namna gani maisha ya Sweden yalivyo na namna gani maisha ya Marekani yalivyo. So taarifa ambazo zilikuwa nyingi sana hivi karibuni ilikuwa ni kwamba Sweden kuna tope, Sweden hakuna hela, Sweden sijui kina kile. Hapa tuna mwanadada ambaye anatushauria, anatuambia, anatueleza maisha ya Sweden namna yalivyo. Basi tega sikio uweze kusikiliza kile ambacho mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Gift, ambaye pia ni maarufu hapa kwetu Sweden. Tumsikilize anatuambia nini kuhusu maisha ya Sweden. Alafu kama utakuwa na maoni yoyote yale, basi unakaribishwa kutoa maoni yako sehemu ya comment. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili kila mmoja aweze kufaidi taarifa zinazotoka Sweden na sehemu zingine zote zile. So MBL tunakupenda na tunakujali, na ndio kwa maana tunakuja mara kwa mara kukuletea vitu vipya ambavyo utafurahia. So kuwa pamoja kwenye video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili tumsikilize mwanadada anatuambia vipi kuhusu maisha ya Sweden na hali halisi ambayo ipo. Kama una maoni basi weka sehemu ya comment, lakini vile vile usisahau kutufollow kwenye Instagram tunaitwa MBL Online TV, TikTok MBL Online TV na Threads, and then unaweza kwenda kwenye X ambayo ilifahamika hapo nyuma kama Twitter. So kazi kwako kumtazama mwanadada huyu ambaye ana mawili matatu ya kutueleza. So tega sikio, mimi ni Fasto the King kutoka Sweden Gothenburg. Bye.
Jamani, niko na umbea, nikasema umbea subiri niwashie na nyie hapa kama Mange Kimambi vile. Jamani, nikasema bana, nikiweka filter umbea wangu utakuja mdogo. Nikasema mimi napiga kavu no filter. Naona uso wangu ulivyojaa machunusi kudadeki. Yeah. Jamani, Siberia bana ni nchi ndogo. Siberia ni nchi ndogo na watu miaka hiyo walitafuta hela sana hapa Siberia. Walivyotafuta hizo pesa zao, wanazitumia pesa haziishi. Wakasema sasa hizi hela haziishi. Basi kila mtu, rais akasema tuombe tuwasaidie watu wale ambao maskini, na kwa sababu nchi yetu sisi ni hamna watu wengi, watu ni wachache. Kwa hiyo tuende kwenye kambi za wakimbizi tukawachukua wakimbizi tuwalete hapa. Tuwe tunawalipa hela, tunawasomesha, unawasoma lugha yetu. Lakini kazi kupata, hapana. Ili mtu apate kazi anatakiwa asome. Ya. Na wakafanya hivyo, wakaleta watu hapa ili nchi yao iwe na watu wengi na watu wasome lugha yao, maana lugha yao haijulikani popote, ili lugha yao iendelee kudumu. Mama, hapa Siberia una watoto, utalipwa mimba, utalipwa watoto wako, yani utalipiwa nyumba, utapewa hela, ili mradi tu ukae hapa Siberia. Ya, ni wewe ni unaikaa tu, unahudumiwa kila kitu unachotaka, unapewa hela za watoto, unapewa hela kila siku, kila mwezi, mradi usome lugha ya wenyewe na ukae hapa. Ila bana wasidi balaa, yani walivyotumia akili. Haya, kwa mfano mimi Gift hapa hivi ningeenda Marekani, nina watoto watatu kudadeki, ningekuwa naenda company alafu sina mume. Alafu walivyokuwa na akili wanachukua wale masingomaza na watu wasiojiweza ili wanogewe na maisha, wasifikiriage kurudi kwao. Ila Waswidi wana akili. Wana akili sana. Yaani huwezi kuamini Gift nasoma. Na ili upate kazi unatakiwa usome lugha yao. Eti hausomi sijui ni unasoma lugha yao kudadeki, hawataki ujinga. Ningekuwa Marekani saa hizi napambana kwenye makampani huko na vitoto vyangu, natoka kampani naenda kuchukua mtoto Mungu wangu. Sijui ningekuwa crazy, na kama ningekuwa taira sijui chizi. Ila hapa ona mimi mwenyewe niko zangu shule, nikaenda kuchukua watoto wangu shule. Nikaenda zangu gym, natoka zangu gym, niko hapa sehemu napunga zangu kiupepo hapa. Niko sehemu hapa jamani. Niko sehemu napunga. Unaona sehemu nilipo. Nipunga zangu upepo. Jamani. Ila Waswidi balaa. Waswidi balaa. Hawataki ujinga. Wakasema Mungu wangu, sasa nchi yetu si ni ndogo.
Tukifanya masiala hii nchi yetu bana, watu wenye wadogo. Lugha yetu haiongeleagi sehemu yoyote. Na walivyokuwa wagumu na kwenye nchi yao hawataki lugha ya watu wengine. Kudadeki walivyojua akili. No, ukisikia yo porta svenska, yo English ka, ne yo da porta English ka, yo porta svenska. Akaanza kucheka tu kudadeki. Akasema hapa hela watu tunakula, shule tunaenda, hadi watoto kudadeki, watoto nimewazaa mimi, mimi nalipwa hela ili mradi tu nikae kwenye nchi ya watu. Kwa sababu hapa sina mume, nitawaza kwenda wapi? Ya, tujaze nchi yao. Ila bana, maajabu ya Musa kweli. Ila walitumia akili. Sio kama Marekani kudadeki, unaenda semina kila kitu tena utakilipia. Hapa Siberia mbona fresh tu, mradi tu wajue uko ndani kwako na watoto wako na familia yako. Hawataki stress. Ila walipotuboa sasa hapo wa kuchukua watoto, kileta ujinga tu, watoto wanachukuliwa fya. Watoto wanapita hivi kudareki. Akili zitatukaa. Ya Mungu. Yani mimi ninachowasapoti walitumia akili sana. Yani walitumia akili balaa. Yani akili waliotumia sio ya kitoto. Yaani unakuta mtu kashatafuta zake hela huko akuzaga zake watoto wengi na wazaagi ovyo ovyo. Kaona hizi hela nitazifanyia nini? Acha nisaidie watu. Na itakuwa rahisi, ndio alisema hiyo kitu. Hamna bana, nchi yetu ina watu wadogo, tulete watu aonekane, nchi ionekane na watu wengi. Wengine wanakuja. Jamani, msikatae kuja Siberia. Nyie njooni tu. Huku kila kitu free. Ni wewe mtu tu. Yaani ni wewe mtu tu. Ni wewe mtu. Unalipwa wewe na mtoto wako. Na kinachonifurahisha zaidi, eti kazi yetu sisi ni kwenda shule. Ni unavyoenda shule ndio unavyolipwa kila mwezi. Hapo mimi ndo nachanganyikiwa. Yaani kule Afrika tulikuwa tunaendaga shule unapigwa mafimbo, lakini kuwa nakubembeleza na hela wanakupa. Ili mradi tu ukae kwenye nchi yao. Oh my God. Oh my God. Alafu rais wa Marekani anafukuza watu. Yaani Sweden wanatamani kama hao watu ndio wangekuwa hapa kwao. Kudadeki. Wasingefukuzwa. Na sheria hapa bado huwezi kuona homeless. Homeless huko huko kwenu Marekani, hapa kwetu hamnaga. Homeless hapa humpati. Haumpati. Homeless humpati. We hapa pataki kuonekana homeless. Hata we homeless awe chizi taira, analipwa hela, anatafutiwa nyumba anakaa. Hawataki ujinga. Ashkidi we. Ai. Oh my God. Wanafurahisha. Ndio maana mnaonaga wanawake wanani wa Siberia wanaga stress. Yaani wanawake wa stress wa Siberia kinachowapa stress huku tu ni yani wapate ndoa. Nilivyokuja hapa nafikiria wanawake wengi wanataka ndoa sana. Yaani kulikoni hapa watumia akili ndio kutengeneza maisha na watoto wao, wenyewe wanawaza mandoa. Kudadeki. Sasa hizo ndoa sasa. Kupata hizo ndoa ndio shughuli. Jamani. Mdomo koma maana. Nimekaa leo nikafikiria. Gift. Wenzetu huko asiyetumika asile. Sisi huko kwetu kauli yetu asiyeenda shule na asipate hela. Oh my God. Thank you jamani, nataka nishare na nyie umbea. Njoeni huku. Nyie njoeni tu, kuna amani. Huku unaweza kusikia vurugu, hii nchi ya amani bana. Hauwezi kusikia vurugu huku. Natembea hivi. Na huku ni misitu tu kudadeki. Unapita kwenye msitu na utakabwa. Kudadeki, mimi nipate shida hapa serikali inasimamisha mji mzima. Lakini Marekani mnakufa kama chicken. Kudadeki. Mimi ninge zangu ndani. Nikasema leo filter siweki. Nataka niwape watu umbea mpwe. Sijaweka filter jamani. Na michunusi yangu hii. Najua chunusi uso mzima kudadeki, sitaki ujinga. Nasema filter hii umbea wangu hautofika salama.
Oh my God. Hey. Mama vipi? Uko poa shoga yangu?
Ya ndugu mtazamaji, hayo ndo machache kutoka kwa Gift hapa Sweden kuhusu maisha ya Sweden na ya Marekani. So anawashauri kwamba msikatae kuja Sweden na ameeleza hali halisi. Je, wewe mtazamaji una maoni gani? Kuna lolote ambalo ulitaka kuongezea au unahisi kuna ukweli kiasi gani katika taarifa hizi? Basi usikose kucomment sehemu ya comment section. Mimi ni Mfasto the King kutoka Sweden Gothenburg. Usisahau kutufollow kwenye mitandao ya kijamii, lakini vile vile kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel zetu, usisahau kusubscribe na kushare kwa wengine ili waweze kufaidi. Asante sana na nikutakie kila la heri na siku njema.